Yanga ili washinde, kuna njia mbili za msingi katika mechi hii ambayo Al Hilal watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya wananchi Yanga. Matumaini ya Tanzania, matumaini ya wanayanga ni kuona Yanga inashinda mchezo huu ili kujiweka katika mazingira mepesi kulinganisha na sare, au wakifungwa wametolewa, wakipata sare watalazimika kushinda mabao mengi dhidi ya MC Alger, lakini wakishinda dhidi ya Al Hilal Omdurman katika mechi hii, ushindi wowote ule, maana yake katika mechi hiyo dhidi ya MC Alger ushindi wowote pia utawafanya wasonge mbele. Al Hilal wakiwa nyumbani, namna gani Yanga inaweza kushinda? Kuna namna kuu mbili. Namba moja, Yanga kuhakikisha wanakabiliana vyema na mashambulizi ya kushtukiza ya Al Hilal Omdurman chini ya mwalimu Florent Ibenge. Hii ndo njia kuu anayoitumia katika kutafuta mabao dhidi ya wapinzani. Imemwezesha kufika alipo sasa, kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2024-25 kabla ya mechi mbili, kutokana na mbinu yake hiyo ambayo ni nini? Anaacha wapinzani watawale zaidi mpira kwa muda mwingi. Katika mechi nyingi amepata mafanikio kwa kuhakikisha timu yake inakuwa ya pili, lakini akishambulia kwa kushtukiza, akiwategemea zaidi washambuliaji wake wenye kasi zaidi. Hapa inamaanisha nini katika cheza yake? Mara nyingi mwalimu Florent Ibenge na Al Hilal yake huwa katikati anamwacha mchezaji namba 15 anaitwa Salahadin Adil, yeye ndo anabaki kati kwa wastani. Halafu mbele kunakuwa na mshambuliaji kinara ambaye ni nahodha wao Mohamed Abdurrahman, yeye ni mgongoni nambari 10 Mohamed Abdurrahman. Nyuma yake kunakuwa na wachezaji wawili. Hapa kuna kulia kunakuwa na mgongoni nambari 11, huyu ni Adama Coulibaly. Halafu kushoto kunakuwa na Girumugisha Jean Claude, mchezaji wa kimataifa kutoka Burundi. Hawa wote kwenye makaratasi wanaonekana ni winga wa kulia Adama Coulibaly, winga wa kushoto Jean Claude Girumugisha. Lakini wanapocheza average positions kwa wastani huwa huyu Girumugisha anakuja hapa, halafu huyu Adama Coulibaly anakuja hapa. Kwa hiyo mbele wanakuwa na watu watatu, katikati anabaki mmoja huyu Salahadin Adil. Waliobaki wote hapa namaanisha akina El Haji Kone kama kiungo, akina Waleledin Khidir wanakwenda kuungana na mabeki wao akina Steve Ebula namba 2, nambari 3 nazungumzia Hadim Diu, mabeki wa kati akina Altaib, akina Diouf Osman pamoja na golikipa wao namaanisha Isa Fofana. Wote katika muda mwingi wa mechi wanakuwa nyuma kwa wingi, wakisubiri nyinyi mwe mnafika, wakinasa mipira wapige mirefu kwenda kwa watu hawa ambao wana kasi sana. Huyu Adama Coulibaly ana miaka 18, halafu huyu Jean Claude Girumugisha ana miaka 20. Wana kasi na wana uwezo wa juu wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Ndio maana mpaka sasa wamefunga mabao 6, wameruhusu mabao 2. Lakini hiyo ni njia ya kwanza kwamba Yanga wajue namna gani ya kukabiliana nao katika kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Katika mechi waliofungwa 2-0 Yanga walifungwa kwa mtego huu. Al Hilal Omdurman hawakujihusisha na umiliki wa mpira. Kwa kiasi kikubwa ni Yanga ndio walimiliki mpira kwa zaidi ya 60%, lakini wao Al Hilal Omdurman wakafika mara chache sana kwenye lango la Yanga. Walipiga mashuti 6, mawili on target, wakapata ushindi wa mabao 2. Wakati Yanga walipiga mashuti 15, matano on target, lakini mwisho wa siku hawakufua dafu, hawakupata bao lolote, wakafungwa 2-0. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha kwanza cha namna ya kukabiliana na mashambulizi yao ya kushtukiza. Yanga wanapokwenda kushambulia, wakimiliki zaidi mpira, basi wahakikishe wanaepuka mtego kwa kuwa na watu wa idadi sahihi katika kuzuia endapo panatokea shambulizi la kushtukiza. Hiyo namba moja. Namba mbili, Yanga lazima waongeze ufanisi katika umaliziaji wa nafasi wanazozitengeneza, kwa sababu mpaka sasa Yanga kilichowagharimu mpaka wanasubiria mechi hizi mbili ndipo wapate tiketi ya kufuzu kwa hatua robo finali ni eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu kwa ujumla katika mechi nne walizocheza Yanga wanafika sana kwa wapinzani. Mpaka sasa tunapozungumza, Yanga ndiyo timu namba moja kwa kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Kabla ya mechi ya MC Alger dhidi ya TP Mazembe, katika timu zote, sio tu kwenye kundi lao la A, bali timu zote 16 kwenye makundi mengine yote A, B, C, D, Yanga ndiyo timu iliyokuwa inafika zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Kwa sababu gani? Kabla ya mechi ya MC Alger dhidi ya TP Mazembe, Yanga ilikuwa namba moja kwa kupiga mashuti mengi. Yanga ndio ilikuwa namba moja, imepiga mashuti 55, kati ya hayo 18 imelenga lango. Lakini mabao iliyofunga ni mabao 4, imeruhusu mabao 5. Maana yake ni nini?
Goals conversion rate ya Yanga ni 7% kwa sababu wamefunga mabao 4 baada ya kupiga mashuti 55. Matokeo yake ndio timu namba 1 kwa kupiga mashuti mengi, lakini uwezo wake wa chini katika kubadilisha nafasi kwa mabao ndio umeifanya ifunge mabao machache, 4 tu, na matokeo yake ni chini ya 10% ya uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao. Kwa hiyo unaona katika mechi hii dhidi ya Al Hilal Omdurman lazima waboreshe eneo hili, kwa sababu juu ya Yanga kufika kwa wapinzani kufanya majaribio, hilo halina swali. Staili yao ya kucheza ya gusa, achia, twende kwao, chini ya mwalimu Sead Ramovic inawahakikishia Yanga kufika mara nyingi sana kwa wapinzani, lakini uwezo wa kubadilisha hizo nafasi ndio ambao unaozungumzia hapa. Mechi mbili dhidi ya TP Mazembe kwa mfano, Yanga imewapigia TP Mazembe mashuti 38, lakini imefunga mabao kwa ujumla mabao 4. 1-1 kule Lubumbashi, 3-1 kwa Mkapa. Kule Lubumbashi ilipiga mashuti 18, 5 on target. Kwa Mkapa Yanga ilipiga mashuti 20, 9 on target, ikafunga mabao yale 3-1 kwa Mkapa. Kwa aliyefuatilia mechi anakumbuka kwamba Yanga kwa namna walivyokuwa wanajitengenezea nafasi walikuwa na uwezo wa kufunga mabao mengi pengine kuliko yale matatu. Sasa hilo ni eneo muhimu la Yanga kufanyia kazi, kwa sababu tazama, wanaofuatia nafasi ya pili kwa kupiga mashuti mengi ni timu mbili, Orlando Pirates ya Afrika Kusini, Orlando Pirates pamoja na CR Belouizdad. Hizi ndizo zinaifuatia Yanga kwa kupiga mashuti mengi, zote zikiwa zimepiga mashuti 52. Lakini Orlando wamefunga mabao 6, wameruhusu mawili. Hawa CR Belouizdad wao wamefunga mabao 4, wameruhusu 8. Lakini inayofuatia utagundua hapa kwenye mashuti mengi kuna timu inaitwa Joliba, Joliba ya Mali. Joliba yenyewe imepiga mashuti 50. 50, 7 on target, haina bao, goals conversion rate yake ni 0. Hawa Orlando Pirates wao kwa kufunga mabao 6 wameruhusu mabao mawili, maki goals conversion rate ya Orlando ni 12%, si mbaya. CR Belouizdad wao kwa kupiga mashuti 52 lakini yaliyolenga lango ni 14, wamefunga mabao 4, maana goals conversion rate yao wao ni 8%. Hawa wote wako chini katika kubadilisha nafasi ziwe mabao. Kwa hiyo hii ndo orodha ya waliopiga mashuti mengi, kwa sababu wanaofuatia hapa ni nani na nani? Kuna Mamelodi Sundowns, Mamelodi, kuna Al Ahly, kuna Esperance de Tunis. Hizi tatu zote kwa pamoja zimepiga mashuti 49 kila moja. Lakini Al Ahly kwa mfano apiga mashuti 49, 23 yamelenga lango, wana mabao 10, wameruhusu 4. Goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha mabao nafasi kwa mabao ni 20%. Excellent. Hao wengine kama Mamelodi nao wako chini kwa sababu licha ya kupiga mashuti 49, 17 amelenga lango, wana mabao mawili, wameruhusu mawili. Goals conversion rate ya Mamelodi ni 4%, ipo chini. Lakini hao wengine Esperance de Tunis wao mashuti 49, lakini yaliyolenga lango mashuti 20. Yes, katika mashuti 20 wamefunga mabao 7, wameruhusu mawili. Goal conversion rate yao ni 14%. Hawa Esperance de Tunis sio mbaya. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga kinachoangusha kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu hata sasa timu inayoongoza katika zote 16 hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwa kupoteza nafasi wazi za kufunga ni Yanga ambayo imeshapoteza nafasi wazi za kufunga 7. Ndio, nafasi 7 za wazi imepoteza. Stephane Aziz Ki amepoteza nafasi 4 za wazi. Prince Mpumelelo Dube amepoteza nafasi 1. Ni mifano tu. Kwa hiyo Yanga katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman lazima waboreshe eneo hilo. Wakifanya hayo, kutumia nafasi watakazotengeneza, kwa sababu inatarajiwa Yanga katika mechi hii, ingawa ugenini, staili yao ya kucheza Al Hilal Omdurman hawawezi kukabiliana na Yanga katika kuizuia isifike kwao. Isipokuwa ni juu ya Yanga kutumia hizo nafasi. Hata katika mechi yao kwa Mkapa, Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana. Walifika wakapiga mashuti 15 kama nilivyotoka kueleza awali, lakini hawakufunga bao. Wakiboresha eneo hili inaweza ikawa pa nafasi nzuri. Lakini habari nyingine ya kuvutia kwenye makaratasi katika mechi hii ngumu ni kwamba Al Hilal Omdurman haimo katika orodha ya timu zinazofika sana kwa wapinzani. Licha ya kwamba wamefanya vizuri mpaka sasa, licha ya kwamba wamefuzu hatua robo finali, katika timu zilizopiga mashuti machache sana kwa wapinzani, Al Hilal Omdurman inashika nafasi ya tatu, kwa sababu namba moja waliopiga mashuti machache zaidi ni FAR Rabat ya Morocco, FAR Rabat ambayo yenyewe mpaka sasa ikiwa imecheza raundi 4 imepiga mashuti shots 31. Halafu kuna timu inaitwa Stade Abidjan, Stade Abidjan ya kule nchini Ivory Coast yenyewe imepiga mashuti 35. Halafu inayofuatia kwa kupiga haya mashuti machache ni Al Hilal Omdurman ambayo mpaka sasa imepiga mashuti 37. Sasa timu inayopiga mashuti mengi kuliko zote inakutana na timu namba 3 kwa kupiga mashuti machache. Sio hilo tu. Kwenye timu inayofikiwa sana, Al Hilal Omdurman imo katika top 5 ya timu zinazofikiwa sana. Na hivyo mafanikio yao kwa kiasi kikubwa hayabebwi labda na mbinu zao nzuri katika kujilinda za mwalimu Florent Ibenge. La hasha. Ni golikipa wao Issa Fofana ndo amekuwa mkombozi mara nyingi. Ni kwa sababu gani? Katika timu zilizopigiwa mashuti mengi sana, namba 1 ni Sagrada. Sagrada ya Angola imeshapigiwa mashuti 66, 66. Namba 2 ni Stade Abidjan. Abidjan wao wamepigiwa mashuti 60, 60, kati yayo 20 yamelenga lango. Hawa 66, 14 yamelenga lango. Inayofuatia ilikuwa TP Mazembe, kwa sababu hapa nazungumzia mechi kabla ya raundi ya 5, kabla ya TP Mazembe kucheza dhidi ya MC Alger. TP Mazembe wao Mazembe walikuwa wamepigiwa mashuti 58, kati ya hayo 22 yamelenga lango. Kutoka TP Mazembe zinazofuatia ni timu mbili zilizopigiwa mashuti mengi ambazo ni nani na nani? Ni Al Hilal Omdurman ambayo imepigiwa mashuti 49 pamoja na FAR Rabat, zote zimepigiwa mashuti 49. Al Hilal mashuti 49 waliopigiwa 14 yamelenga lango, lakini wameruhusu mabao mawili. Maana yake golikipa wao Issa Fofana amecheza save 12 kuwafanya wawe walipo sasa. Vinginevyo maana yake ukuta wao wakina Diouf, wakina Taib, Al-Taib, kina Steve Ebula, akina Khadim Diu, viungo wao akina El Hadji Kane wanaruhusu sana wapinzani kumfikia golikipa wao. Anayewaokoa zaidi ni Issa Fofana. Hata katika mechi dhidi ya Yanga, Issa Fofana golikipa alikuwa ndiye man of the match kwa kuokoa michomo ya Yanga. Kwa hiyo timu hii ni ya 4 katika zinazofikiwa sana. Wao hapa wanaofuatia wengine hapa kufikiwa sana ni FAR Rabat, nao wamepigiwa mashuti 49, lakini yaliyolenga lango ni mashuti 12. Sasa wanacheza dhidi ya Yanga ambayo wao Yanga wamepigiwa mashuti 44, lakini yaliyolenga lango mashuti 12. Kwa hiyo kwenye makaratasi hesabu nyingi zinaonyesha Yanga wakijipanga vyema wanao uwezo wa kupata matokeo chanya katika mechi hii, sio tu sare bali hata ushindi, tena ushindi mzuri. Cha kukumbuka tu ni kwamba hesabu za mwalimu Florent Ibenge na timu yake Al Hilal Omdurman kwenye zile theluthi tatu za uwanja huwa ili atimize mipango yake ya kuwafanya nyinyi muwe mnacheza zaidi katika eneo la kati mpaka mabeki wenu wawe wanasogea eneo la kati na kisha afanye mashambulizi ya kushtukiza. Huwa anafanya hivi. Kwa mfano katika mechi waliocheza dhidi ya Yanga kwa Mkapa, Yanga wakiingia kwenye mtego katikati, mpira ulichezwa kwa asilimia 48. Yes. Lakini kwenye eneo la Yanga ulichezwa kwa asilimia 16 tu, Yanga wakiwa wenyeji asilimia 16. Kwao wao Al Hilal Omdurman ulichezwa kwa asilimia 36. Hii ni miongoni mwa mechi chache ambazo timu mojawapo inaruhusu kwake mpira uchezwe kwa asilimia kubwa halafu inashinda. Ni hii Al Hilal Omdurman. Katika mechi hii matokeo yake ni nini? Yanga wakajikuta wachezaji wao golikipa Djigui Diarra akiwa anasogea juu mpaka kwenye mstari ule wa 18, anasimama pale kwa wastani. Ni kwa sababu muda mwingi mpira haupo kwenye eneo lao, unachezwa kati na kuelekea lango la Al Hilal Omdurman. Halafu mabeki wakati wa Yanga tunazungumzia Dickson Job pamoja na Ibra Bacca wakajikuta wapo kwa juu karibu na mstari wakati wa uwanja. Halafu kiungo mmoja wapo Duke Abuya alikuwa eneo hili namba 30. Halafu katikati pale alikuwepo Mudathir Yahya Abbas nambari 27. Hapa alikuwepo Dickson Job mgongoni namba 5, hapa alikuwa Ibra Bacca mgongoni namba 4. Wachezaji wengine wote wa Yanga kwa wastani, hapa nazungumzia average position, nafasi kwa wastani, walikuwa huku juu, ambao ni nani? Prince Dube alikuwepo, alikuwepo Stephane Aziz Ki, alikuwepo Peodoh Pacome Zouzoua, alikuwepo beki mbili, hapa nazungumzia Kouassi Attohoula Yao, naye alikuwa katika nusu ya pili ya uwanja. Beki tatu Nickson Kibabage, naye alikuwa katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa ufupi, Yanga wachezaji wao wote waliobaki, ukiondoa hawa niliowataja ambao ni watatu, kwa maana ya Ibra Bacca, Dickson Job na Duke Abuya. Mudathir Abbas alikuwa katikati, mchangia kote, katikati ya mstari. Waliobaki wote walikuwa katika nusu ya pili. Matokeo yake Al Hilal Omdurman kwa kucheza kwa kuvizia huko, wakawa wanatumia nafasi kupiga mipira mirefu katika baadhi ya nyakati chache walizoshambulia kwa mipira ya kushtukiza, wakapata mabao mawili yale yaliyofungwa na Adama Coulibaly na lile lilokuja kufungwa kuelekea mwishoni mwa mechi na Yasser Mozambique. Lakini pia kuna nafasi ambayo Adama Coulibaly angetulia, pia alikuwa na uwezo wa kufunga kwa sababu alibakia yeye na golikipa Djigui Diarra, tunasema 1v1.
Yanga walishambulia sana, wakapiga mashuti matano yaliyolenga lango, moja liligonga nguzo kuelekea mwishoni mwa mechi, kichwa kilichopigwa na Kennedy Musonda ambaye angetulia pengine ilikuwa ni fursa ya bao. Kwa hiyo hili nalo ni eneo la kuzingatia. Kwa kuangalia yote haya kwa ujumla tu, Yanga unaiona inayo nafasi ya kupata matokeo mazuri, ingawa ni mechi ya ugenini, kutokana na namna ambavyo Al Hilal Omdurman wanacheza kijanja janja sana. Cha msingi cha kukumbuka, ni ngumu kuhakikisha kwamba wale wachezaji wao safu ya ushambuliaji hawapati bao. Wakati mwingine kuna changamoto, lakini wakati wakifunga bao, kwa sababu nyinyi mnafika sana na nafasi zinapatikana. Hii ni timu ambayo golikipa wao anafikika sana kama nilivyotoka kufafanua. Yanga wakiongeza umakini, wanao uwezo wa kushinda hata kama wale kina Mohamed Abdurrahman watapata walau bao moja. Hata mechi ya kwa Mkapa, Yanga kwa namna walivyocheza, unaona kama ungekuwa makini ongeza kushinda hata 3-2, au mechi ingeisha 2-2, au Yanga kushinda 4-2 kutokana na nafasi walizokuwa wanazitengeneza. Hata katika mechi hii matarajio ni kwamba Yanga watatengeneza nafasi sana tu, muhimu ni juu ya wao kuzitumia na hatimaye kupata matokeo mazuri, furaha kwa wanayanga, furaha kwa Watanzania. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Shule hii ipo kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni wa Kiingereza. Ni shule ambayo inakuhakikishia kijana wako elimu bora na malezi ya uhakika. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote hufaulu wote mitihani ya taifa darasa la saba, tena kwa kiwango cha juu. Na habari njema zaidi, ada zao ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kuona namna gani kijana wako anaweza kajiunga katika shule hii kwenye ngazi ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba, kulinganisha tu na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.